Bewisa TV, live the future.
Takatifu Jehova, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, sifa na utukufu zina wewe hata milele na milele. Wewe uliyetupa neema nyingine ya kipekee, e Bwana, na siku hii Mungu wa mbingu na nchi ni siku nyingine, nasi tunakusihi katika jina la Yesu ukashuke, ukaonekane, ukatuhudumia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nami ninapingana na kila mamlaka na kila falme zilizo kinyume na mapenzi yako na chochote kinachozuia au kupingana na kusudi lako Baba, katika jina la Yesu kisisimame jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mashariki na magharibi, kaskazini na kusini, na mbingu zako zikasikie, e Bwana, utukufu wako ukashuke na kutamalaki kati yetu, nasi tukaufurahia utukufu wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Lile pando la leo lililo jema, nasi tunalihitaji Bwana, na tukalifurahie kwa Kristo Yesu Mwokozi wetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tumshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo, kwa neema ya kipekee ambayo Mungu ametupa mbele zake. Sisi ni kina nani Bwana tumepata neema kama hii? Kwa hiyo tunaye kila sababu ya kumshukuru Mungu aliye hai kwa upendo na kwa uaminifu wake. Leo nafikiri tupate ile pointi ya msingi tuliyomaliza ya kwamba, kumbuka tumemaliza na Rumi 7:15 ya kwamba unaweza ukatamani kufanya kitu kilicho chema lakini hupati kukifanya. Unatamani sana ukifanya lakini hauwezi kukifanya. Kwa hiyo ni muhimu sana kutambua hicho kwamba thamani ya maisha yako yapo kwenye kuweza kufanya. Ukishindwa kufanya basi, na tumeongea vingi kwamba asili inaweza ikasababisha lolote lile likatokea. Asili inaweza ikasababisha lolote likatokea. Haya, tunarudi mambo ya kuzingatia ili kutimiza malengo yako na kuyafurahia. Jambo la kwanza lilikuwa ni asili. Tambua asili yako na uweze kushughulikia. Jambo la pili ni jambo linalofanana na hilo, kama ni mapacha. Tambua nguvu ya maneno kwenye maisha yako. Wale wanaoandika nafikiri unaandika, sio? Tambua nguvu ya maneno kwenye maisha yako. Narudia tena, tambua nguvu ya maneno kwenye maisha yako. Hicho ndo kipengele tunakwenda kutembea nacho leo hii, nguvu ya maneno kwenye maisha. Inua mkono wako mbele za Bwana. Uhimidiwe Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni katika jina la Yesu. Hiki kipengele kingine Bwana tumeenda nacho kinachofanana na hicho kwenye maisha yetu. Mungu wa mbingu na nchi, yako maneno mengi yametajwa, yametamka, lakini leo tunataka kwenda kujifunza kama wewe Yesu Kristo ulivyowafundisha watoto wako, wanafunzi wako, wakaona, e mfalme wa mbingu na nchi, nguvu ya maneno kwenye maisha yao, nasi ukatufunulie yale tusiyoyajua kabisa, ukatufunulie na tukayaone, ili Mungu wa mbingu na nchi tukauone ukuu na uwezo wako katika Kristo Yesu Bwana wetu. Amen. Nguvu ya maneno. Sasa hii ndo tutajifunza kwa upana. Utagundua kwamba kwenye maisha ni kitu gani kinatenda kazi zaidi. Neno. Kwanza, cha kwanza unatakiwa kutambua msingi wa maisha yetu uko kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza kabisa. Mungu ameumba dunia yote unaiona hii, dunia yote. Tena imesema dunia na vyote viujazavyo, vyote ameviumba ni kwa neno tu. Kwa hiyo alikuwa akisema iwe, inakuwa, kiwe hiki kinakuwa. Anasema kila alichokifanya vyote akaviona kuwa ni chema, akakiona kuwa ni chema. Kwa hiyo ulimwengu umeumbwa kwa neno. Mungu hakutumia nguvu wala hakutumia his power, misuli, hakuna, ni kusema tu. Sasa Mungu anapokuja anasema na tumfanyie mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu.
Lengo la huyu mtu ni nini? Ni ili akakave ile nafasi ya Mungu kwenye uumbaji. Akakave kwenye nafasi ya Mungu kwenye uumbaji. Akafanya vitu ambavyo Mungu alikuwa anafanya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu, mwanadamu anakuja kuchukua nafasi ya Mungu kwenye maisha ya ulimwengu huu. Kila alichokuwa anakifanya Mungu ni lazima mwanadamu akifanye. Sasa utofauti wetu upo kwenye kufanya. Watu wanafikiri sana kila kitu unatumia nguvu, misuli. Sio kweli. Uumbaji au utengenezaji wa vitu vingi unaanza kutengenezwa katika ulimwengu wa roho. Neno ndio linaloumba. Na tukianza kusoma hapa utajifunza vitu vingi sana. Ni neno tu, yani ni ile kutamka. Kwenye Mithali, na huyu anafikiri anajua Mithali, taangalia hapa. Biblia inasema mauti na uzima viko katika uwezo wa nini? Narudia tena, mauti na uzima viko katika uwezo wa nini? Wa ulimi. Kwa hiyo una uwezo wa kusema, yani wa kuua ama kuhuisha. Ni kwa kusema tu. Yaani unaweza kuua au kuhuisha kwa kusema tu. Kwa hiyo kusema watu wanachukulia kawaida. Ndio maana watu wanaongea, Biblia imeonya sana, ikasema hembu kila mtu uwe na maneno machache. Yaani Biblia imeonya sana na ikasema kila maneno ya kinywa chako utayatolea hesabu. Ni kwa nini? Ni kwa lengo la kutaka kuguide, yani kuwa na maneno machache. Kuona unakuwa na maneno machache ili kupunguza athari. Sasa nataka tukasome hapa, tuanze kwanza na hii kidogo kidogo. Injili ya Marko nafikiri ni sura ya 11. Ngoja niangalie hapa, naitafuta, kuna typing error imetokea huko kwenye nani yangu, lakini ngoja niangalie hapa. Injili ya Marko Mtakatifu sura ile ya 11, naamini Mwinji ikiniletea wrong utanisaidia hapo faster faster. Injili ya Marko Mtakatifu sura ya 11. Ngoja niangalie ni kuanzia mstari wa ngapi? Ehe, ngoja tuanzie aya ya 12. Hata asubuhi yake walipotoka Bethania aliona njaa. Nisikilize vizuri sasa. Hata asubuhi yake alipotoka Bethania aliona njaa, akaona kwa mbali mtini wenye majani, akaenda ili labda aone kitu juu yake. Na alipoufikiria hakuona kitu ila majani, maana si wakati wa tini. Hebu sema, maana si wakati wa tini. Afu hilo lichukue liweke hapo, liweke hapo akilini, hilo tunaongea, tunaondoka nalo. Maana si wakati wa nini? Wa tini. Aya ya 14, akajibu akauambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Wanafunzi wake wakasikia. Aya ya 15, wakafika Yerusalemu wakaondoka. Hiyo achana, turuke tuende mpaka aya ya 19. Na kulipokuwa jioni, alitoka mjini, na asubuhi walipokuwa wakipita, waliuona ule mtini umenyauka toka shinani. Petro akakumbuka habari yake, akamwambia, Rabi, tazama mtini ulioulaani umenyauka. Yesu akajibu akamwambia, mwamini Mungu. Amin nawaambia, yeyote, hebu sikiliza hii sentensi. Amin nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Amen. Sasa tujifunze hapa. Yesu anatoka Bethania. Bethania mpaka Yerusalemu kuna umbali. Mimi kule nimebahatika kwenda mbali sana, na mwendo ni wa mguu. Kwa hiyo alipofika mahali akajisikia njaa, na aliposikia njaa aliona mtini umeshaini, yani una majani mazuri. Akaenda anataka apate kitu, labda tini ale, lakini anapofika pale anaona majani tu, hakuona kitu. Alafu hapo hapo inafutwa ile sentensi inasema, kwa nini hakuona kitu? Kwa sababu haukuwa wakati wa mtini kuzaa. Sasa kama haukuwa wakati wa mtini kuzaa, why anauendea mtini anataka apate kitu wakati sio majira? Kwa hiyo Biblia inasema sio majira. Lakini alichofanya, ameenda na wanafunzi wote pale kwenye mti. Alivyoangalia hamna kitu hapa, akauambia ule mtini, kuanzia leo hii mtu asile tini kwenye mti huu mpaka milele. Wakachukulia simu. Lakini wale wanaozingatia sana kama Petro, yani wanafunzi wanaozingatia kama Petro, wakalichukua wakaliweka moyoni. Wakaondoka wakaenda Yerusalemu, wakakaa pale Yerusalemu, wakalala huko, wakafanya kufanya. Kesho yake wanarudi safari ya kwenda Bethania kutoka Yerusalemu, njia ile ile. Wanafika pale, Petro na kiherehere chake na macho yake, Biblia inasema wakauangalia ule mti, wakaukuta umekauka. Ha! Petro akakumbuka habari yake, hakumkaushia, hakukawia, pale pale akamwambia, Rabi, angalia mtini ulioulaani jana umenyauka. Alafu Yesu hashangai, anamwambia yes, amin nawaambia, yeyote atakayeuambia, sio atakayeomba kwa jina la Yesu. Yeyote atakayeuambia ni wewe. Yani sasa ndio maana nilianza kwenye ule msingi wa kwamba yani Mungu ameumba kwa neno na sisi ni mfano na ni sura ya Mungu. Kwa hiyo alichokifanya Mungu na sisi ni pati. Kwa hiyo kumbe alichokuwa anataka ni kuwafundisha, ndio anawaambia, amin nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka, yani sio mlima tu, kwa maana anachotaka kufundisha kwamba yani chochote utakachokisema kiwe, usipoona mashaka kinakuwa. Kwa nini? Wewe ni asili ya Mungu. Wewe unaweza ukaumba chochote ukasema kikawa na kikawa. Kwa hiyo kumbe sasa ndo tunapata kumbe Yesu kuwapeleka kwenye ule mtini sio lengo la mtini kula, kwa sababu hata hiyo ukiendelea kusoma mpaka mwisho huoni mahali ambapo ile njaa yake iliishia, alienda akala, hakuna. Lakini alitaka tu kuwafundisha waelewe nguvu ya maneno yao, nguvu ya uwezo wao katika kusema. Alikuwa anataka kuwafundisha mamlaka mlio nayo, nguvu mlio nayo. Anasema ukiuambia hata huu mlima ng'oka ukatupa baharini, utaenda. Cha msingi usione shaka. Umeona anachofundisha? Kwa hiyo anawaambia nyie, hata kwenye kuomba msio kama wengine, aminini mnachokitamka. Ukitamka bila mashaka kimekuwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hii ndio tofauti yetu. Biblia inaposema wana wa giza wana maarifa kuliko wana wa nuru. Umeisoma hiyo kwenye Biblia? Wana wa giza, Biblia ndiyo inayosema, anayesema pale anayekiri ni Mungu. Wana wa giza wana maarifa makubwa kuliko wana wa nuru. Yaani anamaanisha nini? Kwamba waganga na wachawi, yani hao wana maarifa makubwa sana kuliko sisi. Kwa nini? Wanaojua nguvu ya maneno na kuhakikishia waganga wanajua kuliko hata watumishi madhabahuni. Sisi mpaka tunataka support. Utanielesema sasa Samueli unaongea nini? Yes, kweli. Tuongee kitu kimoja. Wangapi wamewahi kwenda kwa waganga hapo? Yani aliyewahi kwenda kwa mganga, tunaongea tu kitu tubadilishane. 1, 2, 3, 4, 5. Kumbe wengi. Kumbe nyie ndo wale wasaliti, sio? Wewe mlienda mkachungulia mkaona kule hapafai, mmerudi sasa huko kwetu, karibuni sana. Sasa msiende tena, sio? Hasa nye nani wote hawa ambao tumewahi kwenda kwa waganga, Ni nani ambaye aliwahi kwenda kwa mganga, mganga akampokea asimwambie, asimpe kitu, yani akamwagua we, asimpe kitu kwamba semea hapa? Yaani kwa lugha rahisi ninachomaanisha, kwa mganga yeyote ukienda, ile njoo kinyume nyume nini, ni mbwembwe za kukutibu kisaikolojia, kwamba ili usione unapoingia ni kanisani, kwamba huku kule nilikoenda niliingia kinyume nyume. Ile ni kukutibu wewe kisaikolojia tu, lakini haina maana yoyote kwenye kukutibu. Lakini chenye maana, akifika pale anakupa kakibuyu, anakwambia semea hapa maneno yako yote unayesema. Unaenda unasemea. Jamani, walioenda kwa waganga wale, si kweli eh? Unasemea pale, uko serious, unaongea pale. Yaani mume wangu ninatamani anisikilize kwa kila kitu, awe mshahara, yani asiwe asinikarapie, nikisema hiki kio kimekuwa, akichukua mshahara alete nyumbani. Sema umemaliza tawi ile, haya lete. Umemaliza na yeye na mambo yake pale, akimaliza. Alafu akimaliza pale anaweza akachukua hata mavi ya panya au nani chochote kile akikufungia akakwambia, na hii unaweza ukaenda ukamwekea hata kwenye chakula. Kwa nini? Kwa sababu anajua akili ya mwanadamu ni ngumu kuamini. Yaani anakutengeneza kisaikolojia ili uone umepewa dawa. Lakini dawa pekee iliyotumika pale kwa mganga ni yale maneno uliyosemea kwenye kibuyu, kwa sababu umeeleza shida zako kwenye miungu yao. Ile miungu kinachochukua ni yale maneno uliyoenena, yale maneno ndio yanaenda kufanya kazi. Yaani kwa maana yake mganga anachokuonyesha kwamba neno lolote ulilolinena kutimia litatimia tu, ila ni swala la muda tu. Kwa hiyo yale maneno anayenena yale na kweli unashangaa kale kakibuyu umepewa, ukirudi nyumbani na umepewa na mavi ya panya. Anasema mavi ya panya kwa sababu kile unachokipewa kaweke, sio kitu wewe umemaliza kwenye kusemea pale. Ile nyingine unayepewa nenda kaweke, ni kukukanseli kisaikolojia. Yaani ili uone umepewa dawa. Kuna watu hapa hata ukienda hospitali, yani daktari akikwambia hauna tatizo, hiki kifua ni kwa sababu tu unalala na feni na nini, yani bado hata akirudi haamini kama sio kifua bado, wapi. Kwa hiyo ili daktari akukanseli akutibu kisaikolojia ni kwamba hiki kifua kwa tatizo lake ni dogo tu, ni dawa hii hapa. Inabidi akuandikia hata Panado, alafu anakuambia meza moja moja mara tatu kwa siku 4. Yaani ili tu uone nilipewa dawa na nimeweza, lakini ukweli ni kwamba hajakupa dawa, alikuwa anakutibu kisaikolojia kwamba uone nimepewa dawa. Ukiambiwa hivi hivi nenda nyumbani na kuhakikishia uponi. Kuna watu imani zao hamna kabisa. Kwa hiyo mganga anachofanya kukupa vile vidawa ni kukutibu tu kisaikolojia, lakini uhalisia ni pale kwenye maneno ulionenea pale kwenye asili yao, kwenye miungu yao, umezungumza pale na mizimu yao, na kazi ya ile mizimu ni kwenda kutekeleza kile kitu ambacho huyu mtu ameomba kwenye mamlaka yao. Na ndio maana ukirudi, hata usipomwekea yule baba kile ulichopewa kingine kumwekea, yale maneno ulionena inatosha. Utashangaa siku ya kwanza, ya pili, na wanafanikiwaga. Hivi vitu vya kipuuzi hivyo kama hivyo, mume kuwa bwege anafanikiwaga. Unashangaa baada ya siku 3 mwanaume amekuwa bwege kabisa, hata kazini hataki kwenda chochote, yani yupo tu, yani mpaka tena anarudi kwa mganga. Sasa mganga ndio nini? Sasa nini? Sasa maana umelifanya limekuwa libwege, linakaa tu hapa, halifanyi chochote, yani hata kazini haliendi. Sasa tutafanyaje? Ambia basi rudi, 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 rudi tena. Haya, chika, badilisha maneno hapo, hebu tengeneza vizuri. Mungu nataka nani? Sio mizimu, nataka aende kazini lakini awe ananisikiliza. Na ukirudi inakuwa hivyo. Jamani, kwani mlioenda hamkufanikiwa? Sasa shida mlienda kutafuta hela. Wenyewe mlienda kutafuta vitu ambavyo mganga hatoi. Hawezi mganga kunipa hela wakati yeye analala kwenye kijumba uingie kimeinama hapa hivi hapo atoe hela. Lakini vitu vingine vyote anatoa, lakini pesa, pesa ina process ndefu my dear. Yaani sio kirahisi rahisi tu hivi eti umeenda kwa mganga hivi eti upate hela mambo yafunguke, sio kirahisi hivyo. Yaani uta struggle. Wewe wauliza hata wale walioua. Wakati mwingine unaua mtoto wa kwanza asijaje, unaambiwa ulikosea masharti. Unaenda unaua wa pili, bado nao wanakuzungusha zungusha, unapata kidogo. Bwana asifiwe. Tunachozungumza hapa, wana wa giza wana maarifa kuliko wana wa nuru. Angalia waganga wanavyojua kutumia hayo maneno, wanayatumia vizuri. Ni maneno tu kwamba chochote unachokitaka wewe kisemee. Ndicho kitu ambacho Yesu anaofundisha hawa. Msifanye mchezo na maneno, yaani chochote utakachosema, yaani kutimia ni swala la muda tu. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo ndio maana baadaye nitakutajia mistari mingi, unajua mimi kusoma mvivu. Nitakutajia, utakuja kuona kwenye Isaya anasema kila mtu huwa anategwa kwa kinywa, kwa maneno ya kinywa chake na anajiroga kwa maneno ya kinywa chake. Asilimia kubwa ya watu wanaishi kwenye matatizo walionayo, akuachana na asili, lakini mengine wamesema wenyewe hivi vitu viko dhaifu. Mimi nimekutana bana mmoja amekoseshwa kazi, amefukuzwa kazi. Lakini kwa nini afukuzwe kazi hajui? Nikamwambia nieleze, kila kitu lazima kina sosi. Tutafute sababu ni nini ya kufukuzwa kazi. Bosi wako hawezi kuwa chizi akufukuze tu hivi. Yaani ilichotokea ni hivi, wanawake ni viumbe wanasemaga wengine wanasema ni viumbe dhaifu, lakini mimi naamini ni viumbe viguu, yaani viumbe sio dhaifu, kwa sababu hauwezi kuwa unaenda kuishi na kiumbe dhaifu alafu Mungu akutahadharishe ishi naye kwa akili. Kiumbe dhaifu unaishi naye kwa akili cha nini? Unatahadharishwa kwa sababu unaenda kuishi na mtu mwenye akili sana. Sasa mimi nawatafsiri wanawake wana akili sana, lakini shida inayotokea kwa wanawake, mfano akiolewa na mwanaume ambaye hana kazi, wakawa wanaishi wanabangaiza bangaiza, unakuta jioni saa 12 mwanaume yuko nyumbani kuanzia saa 10 wanaangalia TV pamoja, huyu mama anabonyeza hivi, bonyeza na pale pamoja, mara amelalia hapa, yani wanaona yale maisha mazuri. Wacha huko wanaomba kazi, wakija wakipata kazi anataka Mungu, yani mwanaume aishi maisha yale yale kwamba saa 12 awe nyumbani waangalie TV pamoja. Akimkosa kwenye TV, akirudi saa 4 ameanza kulalamika. Umeona hiyo kazi imekubadilisha, imekubadilisha. Umeanza unarudi saa 4, unaenda kufanya anaongea wewe mpaka hajaweka kinukta, anaongea mambo mengi. Wanawake wanasahau mafanikio yoyote duniani yanakuja na mabadiliko. Hakuna mafanikio yanayokuja bila mabadiliko. Hayapo. Bwana asifiwe. Hayapo. Mafanikio yoyote yakiingia kwenye maisha ya mtu ni lazima yaje na mabadiliko. Mimi siwezi kutoka kazini nimepokea mshahara, yani nikapita mpaka nyumbani kama roboti, nisipita hata nile kitimoto nusu kilo pale nijipongeze kwa kazi niliyoifanya. Lazima nijipongeze, pita pale kidogo. Yaani unataka kuniambia jamani, sikiliza. Hizi siku zote ninazofundisha semina hizo, unaweza ukashangaa nanyoosha mpaka nyumbani nikimaliza hapa kwa sababu nimechoka, naenda nahitaji kwenda kupumzika, na wakati mwingine pia sina bajeti ya hela. Lakini siku nitakapomaliza semina hapa, watanipa hela ya mafuta. Mimi nakuhakikishia haiendi yote. Ni lazima kitimoto kilo moja nijipongeze. Kuna mtu anielewi hapa? Bwana asifiwe. Kwa hiyo wakati mwingi wanawake wakiona vile umechelewa kurudi, yani anataka utoke nyumbani kama robot unyooke, alafu una mshahara hapa, jamani, umeutaabikia mwezi mzima, uko hapa, anataka unyooke nao nyumbani hivi, ukienda ukafa. Alafu wakati mwingine zinatokeaga hela ambazo haziko kwenye utaratibu. Yaani ametokea msharika huko umemfurahisha nini na nini, maana anakuja na bahasha ya laki ta, baba unanyoka nyumbani. Ah, kwa wewe unanyoka, ndoo bado changa. Lakini kwamba lazima apite bana. Tena anapiga simu. Oya, aisee napita hapo bwana, hebu nirostie vile nipendavyo mimi vile napita hapo. Kabisa. Au unasubiri unafika pale unakula vizuri kakitimoto, haushibi, hauweki na ndizi na mata, kitimoto tu, ile nafasi yako ya kuja kula chakula chako pale nyumbani inabaki, ingawa nimepunguza kidogo. Ninachotaka niseme, kila mafanikio yanakuja na nini? Na mabadiliko. Kwa hiyo mwanamke akiona jamaa anarudi saa 4, kinachotokea wanawake wengi, na hii iwasaidie wanawake wengi, anaanza kusema kama ndio hiyo kazi inakufanya urudi saa 4, ni heri uikose tu. Mimi nakwambia ni heri upoteze hiyo kazi tukae wote, maana hiyo kazi inakufanya uwe urudi saa 4. Lile neno akiliongea siku ya kwanza, siku ya pili, maidia, Biblia inasema mshtaki wenu Ibilisi ni kama simba aungurumavyo, anatafuta utamke neno akalishikilia, aseme ametamka mwenyewe, na kuhakikishia ukitamka mara ya kwanza, mara ya pili, yani mara ya tatu, jamaa anarudi pale nyumbani. Nenda kafuatilie. Mimi nakuhakikishia ni research niliyofanya, watu wengi wanaofukuzwa kazi, aliyesababisha afukuzwe kazi ni mke wake mwenyewe. Kwa sababu ukimwambia yule mwanamke katubu, akienda kutubu akaomba rehema kwa Mungu na nini, automatically nimeona watu wa namna hiyo wamerudishwa kazini kwenye ofisi ile ile. Kwa nini? Kwa sababu aliyekuwa ameharibu ni yule mwanamke kwa maneno ya kinywa chake.
Oh, heri tukose tu kazi. Ndiyo. Na nakwambia hiyo kazi utaikosa. Na Mungu anakuona. Na mwingine anaapa kabisa. Na kuapia Mungu itakuja utakosa tu hiyo kazi. Tuone ndiyo unarudi saa 6 ndiyo. Ndio. Bwana asifiwe. Kazi ni lazima iondoke ili upate unachotaka. Lakini kwenye maisha jifunze, mafanikio yote lazima yaje na mabadiliko. Na wakati mwingine hizo hisia kwamba mtu akichelewa kurudi nyumbani ametoka sehemu mbaya, hizo ni hisia zako tu, lakini ukweli mtu anaweza akarudi saa 8 na hajatoka sehemu mbaya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wenyewe wanawake mnawazaga tu, yaani mnawazaga, yaani mnawaza mpaka mnapitiliza. Usipitilize, baki kwenye mstari. Bwana asifiwe. Sijui kama umeelewa. Hebu mwambie jirani yako, wewe mafanikio yanakujaga na mabadiliko. Mwambie jifunze kuyapokea mabadiliko bila kupaniki. Kabisa. Tena hajarudi mpaka saa 4 unaenda unapiga goti, baba asante, najua mume wangu yuko kazini, inawezekana ametoka kule akapita kwa rafiki yake, naomba mlinde baba, mlinde aliko, mlinde. Yaani mngekuwa hivi, yaani anaenda wapi? Mlinde Mungu aje salama, mlinde. Lakini ukifika hapo, yaani mtu anachelewa saa 4, hajafika saa 4, ni simu inapigwa, umeona, umepitia wapi? Alafu ulikuwa upokee simu. Sasa kama hapa hivi nahubiri hapa, napokeaje simu sasa kwa mfano? Bwana asifiwe. Sasa tunaongea alafu tusome mistari baadaye. Sikia, ndio maana nilikwambia tofauti kubwa. Waswahili wanasema ukiona vyaelea ujue ni usemi mzuri sana. Ndipo utakapokubaliana na mimi wale waliokuwepo Jumatatu tulikuwa tunaongea utofauti wa kuzaliwa Uswahilini na utofauti wa kuzaliwa Ushuani. Tukasema usione ulivyo. Kuzaliwa Uswahilini sio kitu kidogo. Tulikuwa tunaongelea kwenye asili. Mama anaachiwa buku mbili, tumbo hili. Anaenda buku mbili ni ya jioni, asubuhi, mchana mpaka jioni. Itoshe bajeti, alafu ni mjamzito na kliniki aende. Nauli iko pale pale kwenye buku mbili. Akienda sokoni lazima ajiongeze. Anamwambia nipe fungu moja la nyanya, akigeuka kule anaiba kitunguu na ndimu, anaiba. Yale maisha alikuwa anakuambia. Kwa hiyo yale maisha ndiye anayetengeneza uzao wako. Baadaye yule mtoto akizaliwa lazima awe mwizi, ni nature. Ananyonya maziwa ya mwizi, ananyonya maziwa ya mlevi, ananyonya maziwa ya hii. Yaani kila unachokifanya ukiwa mjamzito, yani tarajia, yani kama vile unapanda mbegu, tarajia kukivuna kabisa. Yaani ukimkuta mama pale na tumbo lake amekaa kwenye stuli ndefu pale, anashusha kitu baridi kinaitwa sijui Kilimanjaro, Kilimanjaro, Kilimanjaro baridi anaishusha. Yaani tegemea tu kitakachozaliwa ni more than mlima Kilimanjaro. Bwana asifiwe. Nasema hivi sasa tutofautishe, angalia. Utakuja kugundua watoto pia wanaozaliwa Uswahilini na Ushuani kwa akili tofauti, kwa akili wako tofauti sana. Ukikuta mtoto amezaliwa Uswahilini na ana akili, jua kuna huko Uswahilini kuna watu wa Mungu, kuna kitu cha Mungu. Yaani amezaliwa kwenye familia na mjua Mungu, haijalishi ni maskini, haijalishi wanaishi Uswahilini, lakini wanamjua Mungu. Kwa nini? Mtoto anayezaliwa Uswahilini anatengenezwa kiuswahilini, hata anazaliwa na akili nzuri. Angalia yule mtoto wako alipo. Mimi nimeona, nimekwambia kuna baba mmoja alipiga, nilimwambia hata juzi, piga mtoto wake mno, amefeli darasa la 7. Lakini nilipoenda kufuatilia kwenye historia, yule mtoto akiwa darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne mpaka la 5 alikuwa yuko vizuri. Nini kilibadilisha hapo? Baadaye nikaja nikagundua mama yake mzazi alifariki akiwa na darasa la 3 I think. Kwa hiyo darasa la 4 amesoma akiwa hana mama. Baba alivumilia mwaka mmoja asioe. Mwaka wa pili baba akaoa, mtoto yuko darasa la 5. Yamkini mtoto alikuwa anaambiwa malikia wangu, mfalume wangu, nenda shule, jiandae haraka mfalume wangu, uende shule, jiandae haraka malikia wangu, unachelewa. Sasa hivi mtoto anabadilikia, badala ya malikia ni mbwa wewe, wewe mbwa umeamka wewe, wewe mbwa ngedere mkubwa wewe, muone kwanza sura kama marehemu mama yake, maskini ya Mungu. Nielewe ninachokwambia, unachokiumba. Kumbuka hiyo mithali nilokuambia, Mauti na uzima viko katika uwezo wa nini? Wa kinywa chako mwenyewe, ulimi wako tu. Yaani we tamka unaua, tamka unauisha. Ukitamka kizuri unakiumba, unakitengeneza. Vitu vinatengenezwa katika neno. Nitakuonyesha hapo jinsi vitu vinavyotengenezwa hata kabla hujafanya. Kwa hiyo unakuta mtoto kilichomharibu ni ile tayari ameanza, mtoto anaitwa paka, mbwa, ngedere mkubwa wewe. Ngedere, wewe ushawahi kusikia ngedere ameshika top 10 shule? Jamani, kule kwenu labda kuna ngedere wameingia darasani, ushawahi kuwaona? Kwa hiyo huyu ndio mtoto ambaye anaishi na nawahakikishia hao watoto unaoona jinsi walivyo. Jinsi walivyo hao watoto ni jinsi wazazi wao walivyotengeneza. Mtoto wake wa kumzaa kabisa mtu, lakini mtu anamuita mtoto kitimoto, nguruwe wewe. Hivi nguruwe, unajua mimi nimemwongelea tu hapa kuipongeza na kitimoto, lakini mimi simlagi. Sio kwa sababu nimetoka kwenye Uislamu. Ile sura ilivyo mimi siwezi yani sura yenyewe ya nguruwe. Na naendaga sehemu nyingi wanajichanganya. Mtu ananialika chakula cha jioni anajiashumu tu mwenyewe eti ameniandalia kitimoto. Yaani unataka kuniambia eti nimekucha kitimoto hii nzuri imerostiwa. Kwani kitimoto ndo nyama nzuri tu? Kuna mbuzi. Oh, nyama mbuzi unajua wewe? Sura ya kitimoto, mtoto anaitwa nguruwe mkubwa. Yani majina yote mabaya. Mwinji unafundisha kipaimara. Kaa na wale watoto wa kipaimara waulize, nani ambaye hajawahi kuitwa nguruwe hapa? Nakwambia ukweli hapa. Waulize nani ambaye hajawahi kuitwa nguruwe na mzazi wake. Utaona hakuna anayenyoosha. Ukiuliza nani ameitwa nguruwe? Wow. Aliyeitwa nguruwe na baba, wengine. Aliyeitwa nguruwe na mama. Aliyeitwa paka, paka shumi na mama. Kwenye maisha yangu nikimsikia mke wangu, yani sijawahi na sifikirii kumdunda mtu, sifikirii. Lakini nikimsikia mke wangu anamuita mwanangu, mwanangu kabisa, nikamsikia anamuita nguruwe wewe, lazima nimshughulikie huyo nguruwe mkubwa, kwa sababu apandacho mtu ndicho anachovuna. Mtoto wa nyoka ni hey, lazima nikae naye huyo nguruwe nijue ni upi kati ya yeye na ni upi nguruwe hapo, yani ni upi aliyetokana na yule dogo. Yani lazima kitu unachokiumba kiurahisi sana, na kuambia ukweli ni rahisi kutamka, lakini kuja kukiondoa ulichokitamka sio kitu rahisi. Unatamka kitu kwa yani simple unatamka, lakini nakuhakikishia vitu vingi tukianza kufuatilia hapa vilivyowafikisha watu hapa, tukianza na hiyo asili, lakini kinachofuatia ni maneno watu walionenewa. Yaani muda umeisha, hatuna sababu ya kutoa mfano, lakini kesho tutaipekua hii tuione maneno walionenewa. Mimi nilikuwa na dada moja alikuwa anaolewa. Sasa kule Uchagani wanapeleka, wakipeleka mahari nini, si ni siku ya kuoa nafikiri. Kuna vitenge vya shangaa vya mashangazi si nini, si ndio eh? Sasa yule binti kwao wana mashangazi watatu. Kwa hiyo mume wake walinunua vitenge vya gharama vizuri, wax nzuri, lakini zote zinafanana, kama ni za 100,000 100,000 kwa mashangazi wote watatu. Kwa hiyo siku ile wale mashangazi, kila shangazi akapewa kitenge chake, hiki hapa, hiki hapa, hiki hapa. Huyu mkubwa akamuita yule binti akasema, kwa hiyo mimi unanilinganisha na wadogo zangu? Yaani wadogo zangu wamepata kitenge na mimi kitenge. Sawa, uoleo uende ukazae tuone. Amemaliza na kuhakikishia yule binti ametaabika. Mimi nimekutana naye yuko kwenye ndoa miaka 7, na hiyo ndoa yenyewe yani imebaki amesimamia kucha tu hivi, hakuna furaha, hakuna amani. Tunazungumza naye binti ndo anasema mimi sikumbuki chochote, yani hamna chochote, lakini nachokumbuka tu shangazi yangu mkubwa alichukia sana kisa kumpa kitenge. Nikamwambia yuko hai? Akasema ndio. Nikamwambia maisha ni akili, sio kila kitu. Ni jana niliwaambia, sio kila kitu kinahitaji maombi. Ndio maana vingine vinahitaji deliverance tu, inatosha.
Ndio maana wakati mwingine tu unahitaji kukaa na mtumishi tu kapata neno la maarifa, akajua kinachokusumbua wewe sio hiki unachoomba, ni hiki hapa. Nikamwambia sikiliza, andaa zawadi nzuri, chukua na bahasha ya kihela, nenda kwa shangazi mpelekee, usikie atakachosema. Kama hajatamka chochote, mlazimishe kutamka, na kama hajatamka nitakwambia cha kufanya, ukiwa kule utanipigia simu. Alienda wala hata kuongea hivi, yani alienda na kwambia ile kumpa tu zawadi hivi, akampa na nini na hela, yani akamuuliza kwanza, hivi ni kweli umetoka huko Dar es Salaam umekuja kwangu au ulikuja kwa mtu ndo ukapitia? Akasema shangazi, nimekuja special kwa ajili yako na ndio maana sijafika kokote, wewe muulize yoyote, na hizi zawadi hakuna mwingine yoyote niliyekuja na zawadi, nimekuja kwako na kutoka kwako ninarudi nyumbani, nimekuja nikusalimia wewe. Akasema kweli, akasema kweli. Akafungua zile zawadi, akafungua hivi, akasema ah, wewe mtoto, wewe mtoto, unajua mliniuzi nye na baba yako sina, yani mliniuzi nye, hebu njoo hapa, sogea, uende ukafanikiwa upate na watoto. Na kuhakikishia amerudi hapa mwezi wa kwanza wa pili, ndimu zinamuhusu. Hakuna maombi ya mtu yeyote aliyeomba. Ndio maana nataka nikwambie hivi, kuna wenzetu ambao wana nini, wamewehuka, neno sio zuri sana, kwa ajili ya mafuta, si mafuta ya upako, si nini. Yaani nakuhakikishia, ndio nataka nije nikufundisha kwenye hapa, my dear, nguvu iko kwenye maneno tu, lakini yale maji ni mbwembwe ya kukufanya wewe kisaikolojia kwamba huyu hata nikimtamkia tu Mungu msaidie katika hili, pokea, anajua haamini, ila ni mpaka nimtengeneze kisaikolojia, kama yule daktari ambaye anaona huyu nikimwambia nenda huko mzima, hataenda kesho atarudi tena hapa, hataamini, ngoja nimpe hata Panado. Anakuandikia hata Panado pale tayari, anakuambia meza moja moja, lakini lengo tu yani utengeneze imani kwamba na meza dawa nipone. Ndicho anachofanya kwenye mafuta, lakini nakuhakikishia hakuna mafuta ambaye yanaweza yakamponya mtu, ila neno lililotamkwa kwenye mafuta maybe linaweza kufanya kazi. Lakini nenda kokote, hayo mafuta bila kutamkiwa chochote hayawezi kufanya kitu chochote. Ndio maana tunasema basi nenda kakae na mchawi yote, muulize uchawi ni nini? Uchawi ni maneno. Mtu yeyote akikutamkia neno lolote amesha kuroga. Yaani kama ni baya amesha kuroga. Uchawi ni maneno. Uchawi sio kile kilinge wala tunguri. Uchawi ni maneno. Jinsi ya kulitengeneza lile neno na likafanya kazi pasipo mashaka. Kwa nini Biblia imekataza? Yesu amekataza kabisa na akawaambia wanafunzi wake, msilaani, msilaani. Hata mtu akiwalaani nyie barikini, kwa sababu anajua chochote utakachokitamka kitakuwa tu. Ni swala la muda tu. Mwambie jirani yako ni swala la muda tu. Ili somo kesho tuendelee, tubaki na muda wa maombi. Praise, naomba tushike, tuje huko tu. Jana tuligawa bahasha, kuna watu hawana bahasha. Leo tunaomba sasa. Nisikilize my dear, kila ugonjwa una daktari wake. Kuna watu wanaomba vitu vingi sana. Kama kweli unahisi kwenye asili, kwenye familia, ulicho nacho hakipo kwenye familia, kama unahisi hiki hakipo kwenye familia, hiki ni kikwazo, wewe hiyo bahasha sadaka yako, wewe shughulika leo na asili tu, mwambie Mungu, yani jitoe kwenye ile asili yenu, tengeneza, jitengeneze, yani jiconnect kwenye agano jipya, toka kwenye asili. Kwa hiyo ninasema ombi moja tu, maana kuna watu wanaomba mpaka yani hata malaika wanachanganyikiwa. Baba, mimi nakwambia asili hapa, ataanza kuombea hata maneno ndio neneo. Haya maneno tunajifunza mpaka kesho tumalize, utajua cha kuomba hapo. Tutakuwa na siku nyingine ya kuomba, lakini leo pambana na asili. Ukiona hauna cha kupambana kwenye asili, basi nakusii kwa hiyo sadaka, linda ile nafasi yako ulio nayo, kama ni ofisini, kama ni biashara, mwambie Mungu akashughulike nayo. Kwa hiyo omba ombi moja tu ambalo hautolijutia. Hicho ndicho tunaenda kuomba. Kwa hiyo usibebe mengi, andaa sadaka yako hiyo, ukimaliza alafu simama kwa miguu yako mwenyewe, tulia katika uwepo wa Mungu. Amini Mungu yuko hapa kutuhudumia. Amini Mungu yuko hapa na nguvu zake na uweza wake, yuko hapa kutuhudumia.
Wala usimwone mtu awaye yote, mwone Mungu yuko hapa. Najua hii ni saa ya Mungu kutuhudumia kama atakavyo yeye. Kwa tulia, tengeneza utulivu wako, hamisha kabisa mawazo yako katika ulimwengu huu, yapeleka katika ulimwengu wa roho kabisa. Tafakari juu ya maisha yako, tafakari juu ya asili yako, angalia pale ulikotoka, angalia ile mazingira, angalia maisha yanayokuhitaji, angalia tu, halafu upate kitu cha kumwambia Mungu kama uishivyo. Mungu, kama uishivyo, unacho kitu cha kufanya leo juu ya maisha yako, una kitu cha kutengeneza kwa upya leo katika maisha yako. Sifa ya Mungu ni kuumba, kila siku anaumba kitu kipya. Mwambie Mungu, umba kitu kipya ndani yako. Inua sadaka yako mbele za Bwana, alafu omba na mimi, maanisha kabisa, sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninakuja mbele zako, ni kwa neema tu nimepata nafasi hii, niko mbele zako e Bwana, nakusihi unichunguze na kunijua, uone kama iko njia iletayo majuto juu ya maisha yangu leo hii, saa hii, ukaniongoze katika njia ya milele, njia ya baraka, njia ya amani, njia ya furaha, njia ya ushindi, njia ya mafanikio, njia yenye ulinzi. Saa hii, leo hii, ukaumbe kitu kipya ndani yangu katika jina la Yesu. Uumbe kitu kipya e Bwana, ya kale yapite, tazama yawe mapya katika jina la Yesu. Niko mbele zako e Bwana, nichunguze, one kama iko njia iletayo majuto ndani yangu katika jina la Yesu. Niko mbele zako, ninatubu kwa ajili yangu, ninatubu kwa ajili ya wazazi wangu, ninatubu kwa ajili ya ukoo wangu. E Bwana, niko mbele zako, ninaomba rehema kwa ajili ya ukoo wangu, ninaomba rehema kwa ajili ya wazazi wangu, ninaomba rehema kwa ajili yangu mwenyewe, tulikokosea kwa namna yoyote, hiyo dhambi ikaharibu maisha yetu, yakaharibu ukoo wetu, kaharibu familia yetu. Dhambi yoyote iwe ilitendwa na babu yangu, iwe ilitendwa na bibi yangu, iwe ilitendwa na baba yangu, iwe ilitendwa na mama yangu, ee Bwana, iwe ilitendwa na mimi mwenyewe, dhambi iliyosababisha madhara, maumivu, laana, mikosi, umasikini, hiyo dhambi bila kujalisha aliyoitenda, niko mbele yako, niko mbele zako e Bwana, katika madhabahu hii ninaitubia hiyo dhambi kwa damu ya Yesu, ukaifute hiyo dhambi isiendelee kutesa familia yetu, isiendelee kutesa ukoo wetu. Ninasimama kwa ajili yao, ninasimama kinyume na kila maagano yaliyofanywa na wazazi wangu, yaliyofanywa na babu zangu, yaliyofanywa na bibi yangu, yaliyofanywa na wazazi wangu, kila dhambi, kila maagano walioyafanya leo hii kwenye madhabahu hii, ninabatilisha hayo maagano, ninabatilisha hayo maagano kwa damu ya Yesu.
Omba, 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 omba. Tamka hayo maneno ya mtumishi, tamka hayo maneno ya mtumishi, tamka hayo maneno ya mtumishi, hayo
Imeandikwa, kwa mtu mmoja dhambi iliingia, na kwa mtu mmoja dhambi iliondolewa. Kwa mtu mmoja Adamu dhambi iliingia, na kwa Kristo dhambi iliondolewa.
Nami ninakuja mbele zako, ninajiungamanisha na uzao wa kikuhani kwa damu ya Yesu kwenye agano la Ibrahimu baba yetu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu ninajiunganisha huko, ninajitoa kwenye maagano ya wazazi, ninajitoa kwenye maagano ya ukoo. Chochote walichokifanya cha kuharibu familia, ukoo, leo hii kwa damu ya Yesu na sadaka hii ninajitoa kwenye hayo maagano, ninajitoa kwenye hiyo dhambi, ninajitoa kwenye huo uovu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ee Bwana, ee Bwana, imeandikwa kila pando usilolipanda wewe ndani yangu, hilo pando halitaishi. Leo hii, saa hii, kwa damu ya Yesu na sadaka hii, kila maagano, kila maagano yote, kila maagano yote yaliyofanywa na wazazi wangu na ukoo wangu, hayo maagano ninayavunja na kuyafuta kwenye maisha yangu kwa damu ya Yesu na sadaka hii, najiambatanisha kwenye uzao wa kikuhani, kwenye uzao wa kikuhani kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila maagano yote yakavunjike katika jina la Yesu, na kila pando usilolipanda wewe lisiishi ndani yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Imeandikwa, lolote utakalolifunga duniani limefungwa na mbinguni. Ninafunga kila roho ya maagano inayonifuatilia, ninafunga kila roho ya mizimu inayonifuatilia, ninafunga kila dhambi za ukoo zinazonifuatilia kwa damu ya Yesu. Imeandikwa, nitakalofunga duniani limefungwa na mbinguni. Kuanzia leo ninafunga kila roho inayonifuatilia katika jina la Yesu. Na imeandikwa, nitakaloifungulia duniani litafunguliwa na mbinguni. Ninafungulia kila kilichofungwa juu ya maisha yangu, ninafungulia kila kilichozuiliwa juu ya maisha yangu, juu ya uzao wangu, juu ya familia yangu, kwa jina la Yesu. Chochote kilichokuwa kinazuia kikaachie kwa damu ya Yesu, kikaachie kwa damu ya Yesu. Iwe ni mizimu, achia mizimu, achia kwa damu ya Yesu. Maagano achia, uchawi achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Vunja maneno haya, ni saa yako leo. Vunja, vunja, haribu. Usimwangalie mwenzako, usimwangalie mwenzako. Vunja, haribu, vunja, haribu. Bwana, ni saa yako e Bwana, ni saa yako Jehova, katika jina la Yesu. Ni saa yako e Bwana, ni saa yako ya kuvunja na kuharibu, ni saa yako ya kung'oa kila pando lisilopandwa na wewe, ni saa yako ya kuvunja kila maagano. Oh, naita moto moto, naita moto lao, ninaita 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 moto lao kwa jina la Yesu na kwa Chini atawala Yesu. Endelea kukata, endelea kukata, endelea kukata hiyo minyororo, minyororo iliyowekwa kwa vinywa, vifungo vilivyowekwa kwa maneno, tunaendelea kuvifungua, tunaendelea kuvifungua vifungo vya uzao, vifungo vya uchumi, vifungo vya maendeleo, vifungo vya namna zote. Haya, achia kwa jina la Yesu, haya, achia kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Achia, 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 achia. Laana na maneno yaliyotamkwa juu yako kwenye madhabahu za akili, kwenye madhabahu za akili, hayo maneno tunayatengua, hayo maneno tunayabatilisha, tunayabatilisha, tunayabatilisha kwa damu na moto, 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 ninayatengua, ninayatengua kama yalisema kijijini, ninayatengua huko huko, natuma damu ya Yesu ikayafuta hayo maneno, kama yalisema hapa mjini, kama yalisema popote, ninayatengua na kuyafuta kwa damu ya Yesu. Kama yalisema kazini, kama yalisema hadharani, kama yalisema sirini, kama yalisema kwa jinsi yoyote, inayatengua, inayaharibu kwa damu na moto, kwa damu na moto, kwa damu ya Yesu na moto, kwa damu ya Yesu na moto, kwa damu ya Yesu na moto. Achia, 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 achia. Enyi mapepo mliopata uhalali kwa njia ya hayo maneno, enyi mapepo mliopata uhalali kwa njia ya asili ya huyu mtu, achia, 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 achia. Inaachilia radi, hiyo ndio hicho kiambaza, hiyo ndio hicho kizuizi, hiyo ndio huo mpaka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Achia, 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 achia. Pambana, pambana, tuma damu ya Yesu, tuma damu ya Yesu, damu ya Yesu tuhudumie, damu ya Yesu ibatilishe hayo maneno, damu ya Yesu ibatilishe hiyo mauti, damu ya Yesu ibatilishe huo uharibifu, damu ya Yesu ibatilishe hayo mabaya. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunakuondoa kwenye asili ya mauti, ninakuondoa kwenye asili ya mauti, ninakuondoa kwenye asili ya mabaya, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ondoka, ondoka! Enyi mizimu mliomkamata huyu, huyu si wa kwenu, huyu si wa kwenu. Enyi mizimu mliomkamata huyu, huyu si wa kwenu, huyu ni wa Kristo. Inawalipa kwa thamani ya damu ya Yesu, inawalipa damu ya Yesu, inawalipa damu ya Yesu kwenye hizo madhabahu zenu. Enyi mizimu, inawalipa damu ya Yesu, inawalipa damu ya Yesu, inawalipa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Maneno yoyote mnayoyasimamia ili kuleta uharibifu hayana nafasi kwenu, hayana nafasi kwake. Hiyo nafsi nimeiita, hiyo nafsi iliyoharibiwa nimeiita, nimeikomboa kutoka kwenye madhabahu zenu, nimeikomboa kutoka kwenye madhabahu zenu kwa jina la Yesu. Njoo, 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 achiliwa, kombolewa kwa jina la Yesu Kristo. Utajiri na uchumi na wingi wa siku uliokamatwa, afya iliyokamatwa, imeirejesha, imerudisha, ilirudishwa na ikatekwa kwa njia ya maneno, na sasa nimerudisha kwa neno la Kristo, ninarudisha, ninarudisha, ninarudisha hiyo afya, huo uchumi, huo utimamu, hayo maendeleo, hizo fedha, ninarudisha, ninarudisha kwa damu ya Yesu, ninarudisha kwa damu ya Yesu, ninarudisha kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Omba, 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 omba. Usinyamaze mpaka kule nyuma. Unachoweza kuomba. Usinyamaze, usinyamaze. Omba, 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 omba. Rapapasete mataya. Ikarababasete babakaya. Rikabakateshiti na masaka. Damu ya Yesu na moto. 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 Karibasada. Koribabaseti ribasaya. Rapapabasaya gabosa. Rapapabaseti ribakalaba. Rikabashete mosaya kamokoria. Ola baba sendere mokoria. Mapepo yanaachia, mauti zinaachia, kamba zinakatika, kamba zinakatika, mauti zinaachia, kamba zinakatika, mapepo yanaachia. Hayana nafasi tena ndani yetu, hayana nafasi tena ndani yako, hayana nafasi tena kwenye nyumba yako. Shughulika, shughulika, shughulika. Mwite Yesu, mwite Yesu, mwite Yesu, mwite Yesu, mwite Yesu, mwite Yesu, katika jina la Yesu. Holy Masaya. Katika jina la Yesu. Inua mikono yako kwa Bwana tena. Inua na sadaka yako. Inua na sadaka yako. Kama kwa neno uliharibiwa, nataka kwa neno utengeneze. Kama kwa neno na kwa maneno ya adui na kwa maneno ya kinywa chako na kwa maneno ya wanadamu, kuna jinsi mwenendo wako umevurugwa, nataka utamke tena neno kwenye hii madhabahu, tena ukiwa umeshika na sadaka. Nataka utamke maneno, tamka neno mbele hii madhabahu. Kila neno lililotamkiwa litamke kwa jinsi ya wema. Kila neno baya ulilotamkiwa tamka kwa jinsi ya wema. Kama uliambiwa huzai, sema ninazaa, tena ni mama wa mataifa. Kama ulitamkiwa wewe ni mgonjwa, tamka una afya. Tamka kinyume na haya maneno, tamka kwa jinsi ya uchanya kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Kamata hiyo sadaka. Najua tuna kiu ya kuomba, najua una kiu ya kuomba. Umeharibu, ndio vimeharibika, lakini haitoshi kuishia maombi. Kama hayatoshi kuishia kuharibu, yanahitaji mwendelezo wa wewe sasa kutamka, kujitamkia wewe mema, kutamkia watoto wako mema, kutamkia mwenzi wako mema, kutamkia kanisa mema. Sema kwa jina la Yesu. E Bwana, kwa sadaka hii na damu yako Yesu, nikiwa kwenye hii madhabahu ninatamka baraka juu yangu, ninatamka ushindi juu yangu. Watoto wangu sio mapooza, sio nguruwe, sio mbwa, sio wajinga, sio mbumbumbu, sio nuksi. Mume wangu, mke wangu sio mbumbumbu, sio mbaya. Kwa jina la Yesu, mimi ni tajiri, sio masikini. Mimi nina heshima, sio wa kudharaulika. Mimi ni nuru, sio giza. Mimi ni baraka, sio mkosi. Nitashinda na tena mimi ni mshindi kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mimi ni mbarikiwa Mimi ni mmiliki na nimiliki vizazi na vizazi juu ya nchi. Ninatiisha ngome kwa msaada wa Bwana, ninawapiga adui zangu, wanaanguka mapigo makuu, wanaanguka kwa mapigo makuu, wanaanguka vishindo vikuu. Njia zao na mitego yao inajulikana na inateguka, kwa sababu mimi ni shujaa, mimi ni mwenye nguvu, mimi ni mshindi. Kila silaha itakayoinuka juu yangu haitafanikiwa. Kila ulimi utakayonihukumu nitauhukumu mimi kuwa mkosa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana, baraka hizi ninazozitamka kwenye hii sadaka, kwenye hii madhabahu, ni imani yangu kwako kwamba Bwana zitaambatana na mimi kwa jina la Yesu. Haya, jitamkie baraka, jitamkie maneno mazuri, tamka maneno mazuri juu yako, tamka maneno mazuri kwa watoto wako, tamka maneno mazuri kwa mwenzi wako, tamka maneno mazuri kwa kanisa letu la Bondeni, tamka maneno mazuri kwa watumishi wa Bwana, tamka maneno mazuri kwa taifa lako la Tanzania, tamka maneno mazuri, tamka maneno mazuri, tamka maneno mazuri. Haya nena, haya nena. Biblia inasema kama tukiuambia mlima huu ng'oka, tukitamka neno, huo mlima unang'oka na unatupwa baharini. Ukinena kwa imani vinatokea unavyovinena. Haya, sema, sema, usiombe, tamka, usiombe, tamka. Ukirudi kwenye biashara, tamka kuuza, sema nitauza, nitauza kwenye biashara, nitauza, nitakuwa tajiri, nitakuwa tajiri, tena tajiri cha Bwana, tajiri ninayejitoa kwa Bwana, tajiri ninayejitoa kwa Bwana. Kutumika kwangu sio aibu, kutumika kwangu sio dharau. Nitainuka kwenye huduma, nitainuka, nitaenda hatua nyingine, nitaenda viwango vingine, nitaenda upako mwingine, nitapata neema nyingine kwa jina la Yesu. Nitawashinda adui zangu, nitawashinda watesi wangu, nitawashinda mabaya, nitayashinda mauti, nitashinda mauti. Tutazaa, tutaongezeka, watoto wataongezeka, familia itaongezeka, nyumba itaongezeka, ndugu wataniheshimu na mimi nitawasaidia, na msaada wa Bwana utatokea kwa mkono wangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mimi ni mshindi, mimi ni shujaa, mimi ni mshindi, mimi ni shujaa, mimi ni mbarikiwa, mimi ni mpakwa mafuta, mimi ni mbarikiwa, mimi ni mpakwa mafuta. Neema ya Bwana haitanipungukia. Ushindi ni juu yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ushindi ni juu yangu, ushindi ni juu yangu kwa damu ya Yesu, ushindi ni juu yangu kwa damu ya Yesu. Nitaenda viwango vingine, sitazaa mapoza, nitazaa waume na wake, hawatakuwa mapoza, watakuwa baraka juu ya uso wa nchi. Vizazi vyangu itakuwa baraka juu ya uso wa nchi, watoto wangu watakuwa baraka juu ya uso wa nchi, huduma yangu itakuwa baraka juu ya uso wa nchi. Nitakuwa mbarikiwa na tena mimi ni mbarikiwa. Tamka maneno mazuri juu yako, tamka maneno mazuri juu yako. Bwanoni sio ya kushindwa, Bwanoni sio ya kushindwa. Tutajenga ya kimwili na tutajenga ya kiroho. Kanisa la Bwana litabarikiwa, watu watampenda Bwana, moyo wa ibada utakuwa juu yao, na watamtumikia Bwana kwa furaha, na Bwanoni itajulikana taifa zima kwa jina la Yesu, na nje ya mataifa itajulikana, kwa maana Roho wa Bwana yuko hapa, jina lake linatajwa hapa, na uwezo wake uko hapa, macho yake yanatazama hapa, ahadi zake ni za milele. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, yamekuwa niliyoyanena kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Shukuru Bwana, mwambie Bwana asante kwa kukupa hayo uliyosema. Shukuru, mwambie Bwana asante. Kama ulikuwa unasema mimi ni shujaa, mwambie Bwana asante, mimi ni shujaa. Usitazame tatizo, mshukuru Bwana kwamba umevuka hapo. Mshukuru Bwana kwamba viwango vyako vimesimama na tena vimeinuka juu sana. Mshukuru Bwana. Kelelebesetarao. Asante Yesu kwa neema yako. Asante.
Asante Yesu kwa upendo wako. Asante Yesu kwa kunijali. Asante Yesu, mimi ni mbarikiwa. Asante Yesu, mimi nina kibali. Asante Yesu, umebariki Bwanani. Asante Yesu kwa neema yako tunayoomba ni ya kwetu Bwana. Ripapashete lebalosakababa rapapashete riba. Asante Yesu, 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 asante Yesu. Mwadhimishe Bwana, mwadhimishe Bwana, mwambie asante Yesu.